الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahu akbar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Allahu akbar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahu akbar arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikuna amma ba'du. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia mwenyewe katika kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, fa inna taqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hakika kumcha Mwenyezi Mungu sababu lil falahi, ni sababu ya kufaulu fi dunia wal akhirah, katika dunia na akhira. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Mwenyezi Mungu ili muweze kufaulu. Ndugu zangu, Allahu akbar, wa hiya sababu lidukhuli ljannata, kumcha Mwenyezi Mungu ni sababu ya kuingia peponi. Wanajati minan nar, na kumcha Mwenyezi Mungu ni sababu ya kuokoka na moto wa Jahannam. Kumcha Mwenyezi Mungu ni sababu ya mafanikio makubwa katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, inna yaumakum hadha, hakika siku yenu hii, yaumu idi, ni siku ya Idi, wa farihin wa sururin, siku ya leo ni siku ya furaha sana. Fashkurullaha ala ni'amihi, mna jukumu kubwa katika siku ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba amekuneemesheni. Allahu akbar, wa akthiru min dhikrihi wa hamdihi, siku ya leo ni siku ya kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma madhmunu khutbatina al-yawm, ama makusudio au mada ya hutuba yetu ya leo, kaifa naishu baada Ramadhan, tunaishije baada ya kuondoka Ramadhani? Tunaishije baada ya kuondoka Ramadhani? Ramadhanu laisa nihayatan liibada, Ramadhani sio mwisho wa ibada, bal bidayatu hayati jadida, isipokuwa baada ya Ramadhani kuondoka tunaanza maisha mapya. Kwa nini tunaanza maisha mapya? Inna Ramadhana, hakika Ramadhani madrasatu taqwa. Ramadhani kilikuwa ni chuo cha kujifunza uchamungu. Tulipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulikuwa darasani, tuliweza kujifunza upole, tuliweza kujifunza huruma, tuliweza kujifunza ukarimu, tuliweza kujifunza uvumilivu, tuliweza kujifunza kusamehe. Hayo yalikuwa ni masomo, na masomo hayo tumeyamaliza jana, na leo tunaingia katika chumba cha mtihani. Siku zote tukiingia darasani tukasoma fani mbalimbali, baada ya kuhitimu masomo huwa tunamaliza masomo kwa kufanya mitihani. Baada ya kuyamaliza masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa kuanzia leo tunaingia katika mtihani. Wapo waliosoma somo la kuvumilia, leo wanaanza kufanya mtihani wa kuvumilia. Wapo waliofanya au waliosoma somo la ukarimu, leo wanafanya mtihani wa ukarimu. Wapo waliofanya au waliosomea kusamehe, basi kuanzia leo ni mtihani wa kusamehe. Leo rasmi tunaanza kufanya mtihani. Mwezi wa Ramadhani haukuwa mwisho wa ibada, lakini kathira ma yatasaalu almuslim fi qalbihi hal sanabqa ala tilka alhal min attaqwa walibada allati ishnaha fi Ramadhan. Hili ni swali ambalo kila mmoja ana jukumu la kujiuliza. Je, tutabaki katika hali ile ya uchamungu na kufanya ibada nyingi kama ambavyo tuliishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema jukumu ambalo sisi wanadamu tumepewa, muabudu Mola wako mpaka ufikiwe na kifo. Usimwabudu Mola kwenye Ramadhani tu, baada ya Ramadhani kuondoka na wewe unaondoka. Jukumu ulilonalo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka Ramadhani iondoke. Jukumu letu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, na huo ndio ujanja. Katika dunia hii kuna wajanja wengi. Kuna wapo wanajiona wajanja kwa sababu wana pesa. Kuna wapo wanajiona wajanja kwa sababu wana vyeo. Kuna wapo wanajiona wajanja kwa sababu wana mamlaka. Kuna wapo wanajiona wajanja kwa sababu ni watu maarufu. Lakini aliyowakusanya wajanja wote ni mcha Mungu. Aliyowakusanya wajanja wote ni mcha Mungu. Hakuna mjanja kama mcha Mungu. Hakuna mtoto wa mjini kama mcha Mungu. Kama una pesa nyingi sio mcha Mungu, wewe ni mshamba. Kama wewe una cheo kikubwa sio mcha Mungu, wewe ni mshamba. Mcha Mungu hata kama dunia yote itakuwa giza, yeye atakuwa katika mwanga. Ndugu zangu, min alamati qabuli lhasana, katika alama za kukubaliwa matendo mema, antutbaa bihasanatin ba'daha, ni kufuatishwa wema huo na wema baada ya wema. Ukiona baada ya Ramadhani unaendelea kuswali, ukiona baada ya Ramadhani unaendelea kusamehe, ukiona baada ya Ramadhani unaendelea kuwasaidia watu, Ramadhani yako imekubalika. Watukufu wa Islamu, almu'minu la ya'budu Ramadhana bal ya'budu rabba Ramadhana. Muumini wa kweli sio yule anayeiabudu Ramadhani, Muumini wa kweli ni yule ambaye anamwabudu Mola wa Ramadhani. Inna ba'dha nnas, hakika baadhi ya watu, yaabudu Ramadhana, wanaiabudu Ramadhani, wa baada Ramadhan, na baada ya Ramadhani kuondoka, na wao wanaondoka katika ibada. Qala al-Imamu Ibn Rajab, amesema imamu mkubwa huyu kwamba muumini wa kweli taabudullah, yaabudullah, muumini wa kweli anamwabudu Mwenyezi Mungu na wala haiabudu Ramadhani. Lakini ndugu zangu Waislamu, tulifanya mambo mengi katika Ramadhani. Mambo hayo tuna jukumu kubwa la kuyaendeleza. Miongoni mwa mambo ambayo tuliyafanya kwa juhudi kubwa, tulidumu kusimama usiku, dawimu ala, tulidumu katika kusoma Qur'ani. Kwa hiyo dawim ala alqur'ani baada Ramadhani, endelea kudumu kushikamana na Qur'ani baada ya Ramadhani. Fi Ramadhana ishna maa alqur'ani, katika Ramadhani tuliishi pamoja na Qur'ani. Natluhu, tuliisoma Qur'ani. Wanasma'uhu, tuliisikiliza Qur'ani. Tuendelee kuisoma Qur'ani, tuendelee kusikiliza Qur'ani. Inna hadha alqur'ana, hakika hii Qur'ani, yahdi lilati hiya aqwam, Qur'ani inaongoza kwenye mambo ya sawa sawa. Mtu akiishika Qur'ani hawezi akapotea. Mtu akiishika Qur'ani hawezi, mtu akiishika Qur'ani hawezi kuingia gizani. Kwa hiyo Ramadhani tuliisoma Qur'ani, tulishikamana na Qur'ani, tuendelee kuishika Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo tulidumu nayo katika mwezi wa Ramadhani, tulisimama usiku. Ihfadh qiyama al-layli baada Ramadhani, endelea kudumisha visimamo vya usiku baada ya Ramadhani. Fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, qumna laila, tulisimama usiku. Fi tarawihi watahajjudi, tulisimama katika tarawehe na tahajudi. Fala yambaghi lilmuslimi, haitakiwi kwa Muislamu an yatruka dhalika ba'dahu, aache kusimama usiku baada ya kuondoka Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu salati ba'da alfaridha, swala bora kabisa baada ya swala ya faradhi, salatu llaili, ni kuswali usiku. Wa izzatul mu'mini, na utukufu wa mu'mini, qiyamuhu billaili, ni kusimama kwake usiku. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa nayo katika Ramadhani, tulikuwa tukifunga asiyamu baada Ramadhani. Tuendelee kudumisha funga baada ya Ramadhani. Inna siyama la yantahi binihayati Ramadhan, hakika funga haikomi, funga haimaliziki baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Bal hunaka siyamu nawafil, bali kuna funga za suna zinaendelea. Kwa mfano, baada ya Ramadhani kuna funga ya siku 6, ni funga ya suna, tuendelee nayo. Kuna funga za Jumatatu na Alhamisi, kuna funga ziko nyingi katika vitabu ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo tuendelee na ibada hizo. Lakini katika mambo ambayo tunatakiwa tuyadumishe katika masiku haya baada ya kuondoka Ramadhani, alkhawfu min adami qabuli al-amal, tuwe na hofu huenda Ramadhani yetu imekubaliwa au haijakubaliwa. Kana as-salafu salih, walikuwa wema waliotangulia, yakhafuna alla tuqbala a'maluhum, watu wema waliopita walikuwa wana hofu huenda matendo yao mema walioyafanya yakawa hayajakubaliwa, na sisi tunatakiwa tuwe katika hofu hiyo, huenda matendo yetu mema tuliyoyafanya katika Ramadhani hayajakubaliwa. Kunu, anasema Imamu Ali karramallahu wajha, kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimama minkum bil amali nafsahu. Ndugu zangu Waislamu, kuweni na hofu, huenda matendo yenu hayajakubaliwa. Mnapokuwa na hofu hiyo, basi yawezekana Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala akawahurumia na akayakubali matendo yenu. Lakini mwezi wa Ramadhani watu walijiepusha na madhambi, watu walikaa mbali na mambo mabaya. Hivyo baada ya Ramadhani, la taude ila dhunubi baada Ramadhani, usirejee kwenye madhambi baada ya Ramadhani, usirejee kwenye maasi baada ya Ramadhani. Kathiru minan nas yatrukuna almaasiya, watu wengi wanaacha madhambi na maasi fi Ramadhan, katika Ramadhani. Fa idha inqadha Ramadhan, Ramadhani ikimalizika, adu ilaiha, wanarejea yale madhambi walioyaacha. Ukiona unarejea huko ulikotoka, basi funga yako na matendo yako yote uliyoyafanya ni alama kwamba hayajakubaliwa. Min alamati dha'fi alqalbi, miongoni mwa alama za udhaifu wa moyo, alaudatu ila dhambi ba'da tauba, ni mtu kurudi kwenye madhambi baada ya kuwa amefanya tauba. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna ramadhana qad dakhala, inna ramadhana qad rahala, hakika Ramadhani imeondoka. Walakin, lakini rabba ramadhana baqin la yazulu, Mola wa Ramadhani bado yupo, haondoki. Wale wanaofikiri Mola anapatikana kwenye Ramadhani tu, hutuba inawaambia Mola wa Ramadhani yupo, Mola wa ulimwengu yupo, na Mola anaandika dhambi nyakati zote, na Mola anaandika thawabu nyakati zote. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu za usiku. Nas'alullaha an yataqabbala minna siyamana wa qiyamana wa yaj'alana min almuttaqin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi ta'ala bukrata wa asila. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu waumini wa dini ya Kiislamu, kwa mara nyingine nawahusia pamoja na kujihusia mwenyewe katika kumcha Mwenyezi Mungu, tukiendelea kuhusiana, inna ramadhana qad rahala, Ramadhani imeondoka. Walakin almu'minina sadiqa, lakini waumini wa kweli, huwa alladhi, muumini wa kweli ni yule ambaye yabqa ala taati ba'dahu, anabaki katika taa baada ya kuondoka Ramadhani. Qala ba'dhu salafi, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, thawabu alhasana, thawabu za matendo mema, alhasanatu ba'daha, ni kufuatishiwa na mema baada yake. Fa in ra'aita nafsaka muqbila, ukiona nafsi yako inaelekea ala taa, katika taa, baada Ramadhani, baada ya Ramadhani, fa'lam anna dhalika min alamati qabulihi, basi elewa kwamba hilo ni alama ya kukubaliwa kwa funga yako. Tadhakaru anna al-amara, ndugu zangu Waislamu, kumbukeni kwamba umri kasira, umri ni mfupi. Wa anna al-mauta qaribun, na mauti yako karibu sana. Fakam min unas, watu wangapi swamu maana Ramadhana almadhiya, tulifunga nao katika Ramadhani iliyopita. Walaisu lyauma bainana, lakini leo hawapo, wako makaburini. Wa kam min unasi kanu yaqumuna laila, watu wangapi walikuwa wanasimama usiku, fil masajidi, misikitini. Waqad swaru lyauma tahta turabi, lakini leo wako ndani ya mchanga. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana jukumu la kumcha sana Mwenyezi Mungu katika dunia hii ambayo imekabiliwa na makelele, dunia ambayo imekabiliwa na matatizo mengi. Usalama ni kukimbilia katika takwa Allah. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu. Baada ya Ramadhani kuondoka, tuendelee kusimama usiku, tuendelee kusaidiana, tuendelee kupendana, tuendelee kuhurumiana, tuendelee kusameheana, kwa sababu alkamalu lillah, hakuna mkamilifu. Kila mwanadamu ana makosa, kila mwanadamu mdhaifu. Usalama ni kuendelea sisi kusameheana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wa salam ala sayyidina wa nabiyyina sayyidul anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihati kama qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi ta'ala bini'matihi tatimu salihati. Waheshimiwa mliofika katika uwanja huu mtukufu, kiongozwa na viongozi mbalimbali akiwemo mzee wetu Sheikh Juma Hamisi Ndida, katibu wetu Sheikh Othman Sima, lakini mwalimu wetu Sheikh Saraf Saidi Ramadhani Wawa, katibu wetu wa kata Abubakar, lakini pamoja na wazee mbalimbali tukiongozwa na naibu meya kaka yangu rafiki yangu Abdalla Almasi Mkoko. Ndugu zangu, niseme machache na machache haya ni kama ifuatayo. Nitaanza na kipengele kimoja kwamba taallamu laisa almar'u yuladu alima, watu wote wanatakiwa wasome na hakuna anayezaliwa akiwa amesoma. Kwa nini nasema maneno haya? Masikitiko, leo watu wanakimbilia kwenda kununua nguo za gharama, wanaipuza zakatul fitri ambayo ni muhimu kweli kweli. Ni kwa sababu Muislamu amejengewa kwamba Idi ni kuvaa nguo. Kuna jambo zito kama jambo la zakatul fitri. Safari hii tumepambana sana na Waislamu hawataki kutoa zakatul fitri, ni kwa sababu kilichokosekana ni taaluma ya hili jambo. Taallam laisa almar'u yuladu alim. Someni katika masala yenu ya dini, zisomeni ibada zenu, yasomeni matendo yenu. Leo watu wengi wamehudhuria uwanja huu hawajatoa zakatul fitri, lakini wakati huo kagharamia kanzu ya 100,000, kanzu 70,000, kanzu 40,000, ameshindwa kutoa zakatul fitri shilingi 2,000. Ni kukosa nini? Tunayafanya maibada yetu kienyeji kwa sababu ya mazoea. Hili la kwanza ni nasaha zangu kwamba watu wasome mambo yao, ibada zote tuzisome. Tukishazisoma tutazifanya kwa waledi mzuri na kwa uhakika mzuri. Mswali Rasul Muhammad. Jambo la pili, sisi ndio leo tunasali Idi. Baada ya kutangaza kwamba Idi ni siku ya leo, kuna hata Waislamu walifika ambaye wa BAKWATA pia Walimkebehi mufti, wakamtukana mufti. Ndugu zangu, mufti yuko sawa. Sisi jana tumekamilisha 30 na siku hiyo mvua ilikuwepo, kulikuwa kuna mawingu, ilikuwa haina haja watu kumradi mufti wetu wa Tanzania na kumpa maneno yasiyokuwa maana. Kuna moja katika maneno ya mufti alisema usiku wa kuzaliwa Mtume Muhammad ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Akatoka mtu mmoja tena shekhe mkubwa kabisa akamradi mufti, lakini kumbe Lailatul Qadri haiwezi kuwa bora kuliko mtume. Kwa nini? Lailatul Qadri ni neema aliyopewa bwana mtume. Siku zote neema hizi kuwa bora kuliko mwenye neema. Kwa Muhammad katika neema alizopewa na Mungu, amepewa Qur'ani, amepewa saumu Ramadhani, amepewa swala tano, amepewa ibada mbalimbali. Mmojawapo Lailatul Qadr ni neema. Mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr. Kwa nini tunasema katika uwanja wa Idi vijana wengi wajaenda madrasa wanaweza wakalichukulia wakamdharau mtume, wakaona Lailatul Qadr bora kuliko Mtume Muhammad. Hilo lilikuwa jambo la pili. Naenda haraka haraka. Jambo la pili, la tatu na la muhimu sana. Jambo la tatu ni muhimu sana. Swala ya siku ya Idi ni siku ya nini? Vijana mlio wengi ndio tunao hapa, wakina mama tunao kule pande mwingine. Siku ya Idi ni siku ya nini? Tunataka tuambie siku ya Idi ni siku ya ibada, haina tafsiri nyingine. Baada ya watu wengine waliambiwa siku ya leo ni ya kula na kunywa, utakuta wamepetuka mipaka. Watu wanakwenda leo, tutaona watoto wanapelekwa Azamu, tutaona watu watakwenda Singidani, watu wa vijana, utaona mabinti watatembea uchi, utaona watoto watatembezwa hovyo hovyo. Hii ni Idi ya nani? Hii kaifundisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kulielezea aya za Ramadhani na funga, akatueleza na siku ya Idi, watukmilu lighidda watukabbiru Allah ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Mtakapokamilisha siku ya Ramadhani, Mungu katoa maelekezo. Mtakapomaliza funga, jana tumemaliza, leo tumeelekezwa tuishi vipi. La kwanza, leo tumtukuze Mungu. Leo asubuhi kuanzia sasa hivi, Allahu Akbar, tunakwenda makabrini, tunakwenda wapi, tunakwenda wapi, tunakwenda maeneo mbalimbali. Watu wanalishana vyakula vya halali, watu wanakula vya halali, watu wanatembeleana mahospitalini kuona wagonjwa, tunaenda makaburini kuombea dua wazazi wetu na wenginewe. Hii ndio maana ya Idi. Leo unakwenda Singidani kushinda nani? Mtume gani alikaa baharini? Sallu ala Rasuli Muhammad. Leo tunawapeleka, tunawavalisha watoto hovyo, mabinti wanavaa leo hovyo, wanakwenda katika huko kukaa mizani sijui wapi, baadaye wanarudi kumtukuza Mungu, lakini na kumshukuru. Vitu hili tu leo. Leo ni kusema alhamdulillah, leo ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika lile alilotuletea tukalitekeleza vizuri, tukamtukuza Mwenyezi Mungu. Leo ni hivyo tu, Eid Mubarak, Eid Mubarak, bas bas, maneno mengine hakuna. Sio leo wengine, wallahi nimelijionea jambo moja moja zito sana jana. Kuna vijana walisali jana, nikawakuta jana, yani ile asubuhi wameanza kula mrungi, na macho yangu wanakula mrungi, wanakula na mabigiji mpaka saa 9 wameswali. Salafi hao, answari hao, na macho yangu wamekaa kwenye prado yao wanachana, wanasema hii ni shekhe, wakati mrungi ni katika almukhaddarati, ni katika vitu vyenye haramu. Huyo anakataza tahtimu, anakula mrungi, anakataa maulidi, anakula mrungi. Inna lillahi, mswalie Rasuli Muhammad. Tuwalee watoto wetu katika misingi iliyokuwa mibora. Uislamu umefeli katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Uislamu umefeli katika jambo la kwanza, hatukutani Waislamu ila kwenye matukio. Waislamu wetu ni matukio. Tumekutana tukio kama hili la leo, baada mtu akiondoka hapa hakutani na sala wala na ibada mpaka mwakani. Uislamu wako uko wapi wewe?
Uislamu leo mtu ameibeba kanzu, amebeba mkeka, hii ndio swala yake ya mwaka mzima hii. Inna lillahi. Uislamu wa matukio. Mashehe wote kazi yetu sisi hatu. Jambo la pili, Uislamu na feli, hatuna mipango. Shehe wa kata anasubiri tukio akatoe mawaidha, hana mipango. Shehe wa wilaya anasubiri mipango, matukio. Shehe wa mkoa anasubiri matukio, mufti anasubiri matukio, imamu anasubiri matukio, mwalimu anasubiri. Hakuna mipango. Ili kama hii tunasema kila mtu abebe 10,000 10,000, tukijapata tuna mengi ya kufanya kwenye Uislamu. Hatuna mipango. Mipango tulionayo hapa, tumenunua mchele, tumenunua nyama na kuku, ndio mipango yetu. Mpaka saa 12 tumeshiba, hatuna saa kufunga sita, ndio Uislamu hao. Hatuna mipango. Inna lillahi. Hawa ni watu, ni rasilimali hawa. Hawa ni rasilimali, tukiwaelekeza tukaweka mipango tutatengeneza. Tunanunua hata gari la kata, tunanunua hata ofisi ya kata. Hatuna ofisi ya kata, tunatembea tu. Katibu anatembea na makaratasi na yeye ndio katibu na yeye ndio ofisi. Inna lillahi. La pili, hatuna mipango. La kwanza, Uislamu ni wa matukio. La tatu, nyie wote mlioko hapa na mimi, huko manyumbani kwetu hatuishi na Uislamu, hatuishi na Uislamu, hatuishi na Uislamu. Uislamu wetu ukienda kila mtu nyumbani kwake unakuta swala hakuna, Qur'ani hakuna, wakiamka wameamka, wamerudi wamerudi. Hivi Uislamu leo ndio umefufuka manyumbani, ndio watu wameoga leo, wamepanga foleni kwenye bafu, ndio nawaona wamekuja kuswalidi. Baada ya kurudi wakivua kanzu, Uislamu ndani ya manyumba yetu hakuna, hakuna Uislamu. Unakuta mtu amevaa kaa shehe, nenda kwake. Hayapo haya, tutabadilika.
Kwa jina anaitwa Abdalla Almasi Mkoko, ni diwani wa kata ya Mitunduruni na ni naibu meya wa manispaa ya Singida. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama na tumeshiriki katika viwanja hivi vya Unyankindi kwa kusali Idi tukiwa na watu wengi kweli kweli, watu ambao wanapendeza, watu ambao wamevaa vizuri, watu ambao wametoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa wacha Mungu, wakiwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo tumefika hapa, lakini mimi kwa niaba ya serikali ninachowaomba waumini na Watanzania kwa ujumla waendeleze mazuri walioyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati wa mwezi wa Ramadhani watu walifuturishana, watu walitembeleana, watu walisameheana, watu walifurahi, watu walishana vyakula, watu walisaidiana.
Wakina mama hatuwaoni sasa, mko wapi? Mbona huwa hamsikilizi tukitoa taarifa?
Na leo tumekuja, tumeambiwa mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni somo, lakini leo tunaingia kwenye mtihani sasa.
Wakina mama njooni, leteni vikapu.
Haya maisha ya kawaida ambayo tutaendelea nayo ni mtihani, na huko tulikotoka tulikuwa kwenye kusoma mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ninawaomba sana waumini na Watanzania kwa ujumla, hii iwe dira ya maisha yetu. Watu tufurahie, watu tushirikiane, watu tupendane.
Karibuni wakina mama, kaeni hapa,
Kwa hiyo kwa ufupi, ni waombe la mwisho, watu waendelee kuidumisha amani ya nchi yetu.
uwanja ni
Bila amani ya nchi yetu katika viwanja hivi tusingekusanyika hivi. Bila amani na utulivu katika nchi yetu, watu wasingependana, watu wasingepiga picha hivi, watu wasingetembeleana wala kulishana vyakula. Kwa hiyo niwaombe sana, kama tunavyoshuhudia katika nchi mbalimbali watu wanauana. Sasa tuidumishe tunu ya nchi yetu ambayo ni amani, utulivu na upendo. Kwa hiyo kwa haya machache, kikubwa ambacho tutafaulu kuliko yote ni kuendelea kuishi katika taratibu na sheria za nchi yetu. Tuishi katika taratibu na sheria za nchi yetu, tuwaheshimu viongozi wetu wa dini, tuwaheshimu viongozi wa serikali, tufate taratibu na sheria za dini yetu, tufate taratibu na sheria za serikali yetu. Vijana tuendelee kuwaheshimu wazazi wetu, tuendelee kuwaheshimu wale wakubwa kuliko sisi. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid njema. Tuendelee kulishana vyakula, tupeane zawadi, tuendelee kutembelea, lakini tuwe na tahadhari katika yale ambayo tumeelekezwa.
Wala afwa minkum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa leo katika siku hii njema kabisa, siku tukufu, siku ya Eidu el Mubaraka, siku ya Idi, siku ambayo kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea siku hii kwa malengo makubwa kabisa. Malengo ya siku hii ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupongeza baada ya kazi kubwa ya mwezi mzima ambayo kwamba Waislamu wameweza kufunga na wameweza kurejea kwa Mola wao kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini kwa kuachana na mambo mbalimbali yasiyofaa, yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea siku hii ili iwe ni siku ya furaha kwao, iwe ni siku ya kutembeleana, iwe ni siku ya kufurahia familia na familia, mtaa kwa mtaa. Lakini kwa kweli ni siku ambayo haina mfano dunia nzima. Ni siku ya Eid al-Fitri, siku ya Eid al-Fitri. Na Eid hii ni Eid ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka katika siku hii ya leo tuhakikishe kwamba ni siku ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumuhimidi sana Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumsifu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio siku leo ya watu kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tunaona baadhi ya watu katika siku hii huwa wakamwasi Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine watu wanawaachia watoto wao wanakwenda kwenye maeneo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tunawahusia na tunawaambia wazazi katika siku hii ya leo wajaribu kuwadhibiti watoto. Watoto wasiende kwenye yale maeneo ambayo yanaweza yakawaletea hatari. Kila mzazi amdhibiti mtoto wake nyumbani. Na bahati nzuri siku ya leo ni siku ya kula vyakula vizuri, kupata vinywaji vizuri, kukaa na familia nyumbani. Na kama utakuwa unahitajia kwenda kubarizi na watoto wako kama maeneo ya beach na maeneo mengine, sio vibaya, lakini basi ni vizuri ukaenda wewe mtu mzima na watoto wako, mkakaa pahali pa utulivu, mkapata kama ni soda, vinywaji vizuri, kama nyama choma, kuna nyama kuku, kuna nyama mbuzi, au sio bana? Kwa hiyo ni siku kweli ambayo kweli inahitaji mambo kama hayo. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndani ya kata Mitunduruni, nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, lakini tukapata bahati ya pekee kusali sala ya Idi ndani ya uwanja wetu wa kata ya Mitunduruni. Uwanja huu tumesali kwa amani, tumesali kwa furaha. Hivyo baraza letu la BAKWATA ndani ya kata ya Mitunduruni linawatakia Waislamu wote ndani ya kata ya Mitunduruni amani, upendo na furaha, lakini zaidi tuendelee kushirikiana, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kupendana, na hasa pale mwenzio anapokuwa labda amekosea, tuendelee kustahimiliana. Si wakati wa kuendelea kuvurugana na kuendelea kukoseana adabu. Hivyo baraza letu la BAKWATA ndani ya Mitunduruni linasema linaendelea kutangaza amani ndani ya kata yetu, lakini ndani ya wilaya nzima na mkoa kwa ujumla. Hivyo kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndani ya kata Mitunduruni linawaomba Waislamu wote wa ndani ya kata Mitunduruni waendelee kuisherekea Eid al-Fitri kwa amani na kwa upendo, lakini waendelee kuvumiliana pale panapotokea makwazo. Si wakati wa kuendelea kuvurugana. Hivyo tunaomba ndani ya mji wetu wa Singida kuendelee kuwa na amani, lakini na hatimaye mkoa kwa ujumla, kwa sababu ya sherehe yetu ya leo ya Eid al-Fitri. Hivyo kwa niaba yangu niseme ninawatakia Eid njema na Mungu awatangulie. Wal afwa minkum wa salamu alayhi wa barakatuh.